Kwamba sehemu salama ya kudumu ni kwamba kunazo sehemu mbalimbali ambazo watu wanaweza kuwa pale, lakini sio za kudumu. Unaweza kuwa pale lakini ni kwa muda. Lakini maisha tunayoishi yanafaa kuzingatia sehemu ambayo ni salama na inadumu, ya kwamba haiaibishi kesho, bali inaendelea kuwepo. Sisi tukiwa kama waokovu tunayo safari, na kama kuna watu ambao wanaongea kuhusu sehemu ya kudumu, basi ni wale waliomjua Mungu, kwa sababu kumjua Mungu tunaelewa kwamba tunapelekwa mahali ambapo kuna umilele. Tunapokaa ndani ya wokovu hivi ni kwa sababu ya ule umilele ndio tunauangalia. Kila mmoja angependa kuishi na hakuna mtu anataka kufa wala kuangamia, anataka kudumu milele na milele. Kitu hicho kinakufanya wewe kushikilia Yesu kiasi cha kwamba hata ukiondoka kwenye maisha haya ya muda uweze kupata nafasi kwenye wakati ule wa milele. Shetani hapendi uyajue hayo, anataka uishi tu kwa muda. Ndio maana anakuambia uzingatie vitu vinavyoonekana. Biblia inasema tusiangalie vitu vinavyoonekana, bali tuangalie visivyoonekana, kwa sababu visivyoonekana ni vya milele, lakini vinavyoonekana ni vya muda. Ndio sababu wengine hata walipoteza maisha yao. Unaona kwamba mtu ametishiwa, na sio kutishiwa tu, lakini ameambiwa tunakuua, mkane Yesu, mkane Yesu ili tukuache uishi, au uendelee na Yesu tukumalize. Na mtu huyo anaamua afadhali muniue. Yaani ikiwa mnafikiri kuniacha hai, kunipa maisha haya duniani ndio zawadi kubwa, haya maisha ambayo mnataka mniachie nikae nayo ni ya miaka ya kuhesabu, bado nitayaacha. Kwa hiyo kama unaninyang'anya hii ya kuonekana, niwe sipo kwa ajili ya kile kisichoonekana, mtu huyo anasema heri nipoteze hii ya kuonekana, nionekane nimepoteza maisha yangu. Yesu akasema atakayepoteza nafsi yangu, maisha yake kwa ajili yangu atayaponya, lakini atakayeiokoa ataipoteza. Sasa kwa hiyo mtu anapima, acha Yesu tukuache uishi hai. Sasa naacha Yesu nipoteze maisha ya milele, halafu nipate maisha haya ya kudumu, niendelee kuishi duniani. Afadhali hii ya duniani ambayo mnaona ndiyo mkubwa sana, ipotezeni basi, alafu niingie kwenye uzima wa milele. Tunajifunza kuhusu sehemu salama ya kudumu. Luka 6. Luka 6. Luka 6 mstari wa 47 na 48. Nasema hivi, Luka 6 47 and 48. Kisha kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Tunaongea juu ya sehemu iliyo salama ya kudumu. Huyu aliyeongelewa kwenye mstari, aliyezungumziwa kwenye mstari wa 48 ni mtu anayesikia maneno yangu. Verse 47, kila mtu ajaye kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda, nitakuonyesha mfano wake. Kuna swala la kuja kwa Yesu, wala usitende anayoyasema.
Watu wengi wanapenda kwenda kwa Yesu, lakini kunao ambao hawashughuliki kujua Yesu anatakaje, au Yesu anafundisha nini, Yesu nini anakataza, Yesu anakubali nini, hakubali nini. Kuna watu wanapenda kwenda makanisani, lakini wakae vile wangependa wao kukaa, sio kusikiza mwenye kanisa anavyosema. Ni jambo moja kwenda kanisani, na ni jambo la pili lingine tofauti pia kusikiza kanisani kunasemaje, ikiwa kanisa hiyo ni ya kweli. Tunapokuja kanisani hivi, tumekuja kwa sababu tumekuja mbele za Mungu. Kimsingi kabisa tunatakiwa kuja mbele za Mungu. Tumeleta nafsi zetu mbele za Mungu atuhudumie. Ukija na ajenda ingine isiyostahili, basi huwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo Yesu anaongea ajaye kwangu, na sio kuja tu. Sikiza vile anasema, kila mtu ajaye kwangu, sawa sawa. Alafu ya pili, asije tu, bali na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. Hiyo ni hatua moja, mbili, kusikia, alafu tena kuna kutenda. Number one, unakuja kwa Yesu. Unaweza kuja hata usisikie, lakini umefaulu kusikia. Baada ya kusikia na kutenda pia. Nitakuonyesha mfano wake. Mtu amekuja mbele za Yesu, lengo lililokuleta mbele za Mungu ni gani? Yesu analielezea lengo halisi pale, ya kwamba ajaye kwangu, na lengo kilichomleta mbele zangu ni kunisikia ninavyosema, na baada ya kusikia hapo atoke na madhumuni ya kwenda kutimiza alichoambiwa. Tatizo kubwa ni kwamba wanaweza watu kuja mbele za Yesu na hata wasike shughuli zao. Unaweza kusikia mtu yuko kwa ibada na akaingia kwenye simu na akawa na mambo yake mengine, lakini mbele za watu yuko kanisani, hasikii kinachozungumzwa. Na kunao wengine hata hakufanya hivyo, amezima kila kitu na anasikiza na ameni nyingi na ameni nyingi, na hata akisema fulani angekuwa huyu, ujumbe huu ulikuwa ni wa kwake. Kusikia amesikia, lakini hayuko tayari kwenda kutekeleza. Ila yule anayefanya hayo yote, nimekuja, nataka Mungu anizungumzie na ninataka nitekeleze kile Mungu anasema. Anaketi pale, haijalishi nani anaongea, hana dharau ya kusema huyu anaongea nimemzoea. Hapana, anaketi, ana kiu, kiu yake imemsukuma, nataka nipate maji, nataka nipate chakula pale. Kwa hiyo ameketi akafundishwa sawa sawa. Alitoka hapo baada ya ujumbe ule, ananyenyekea mbele za Bwana na kumwambia Mungu, ninakushukuru umenena nami, nisamehe kwa sababu nimeona kosa langu hapa na hapa, unisamehe, unitakase, unisaidie. Na anachukua hatua kwenda kufanya nini? Kutekeleza. Tunaambiwa kwamba mtu huyu amefananishwa na mtu ambaye mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba na kuweka msingi juu ya mwamba, kuchimba chini sana. Kuna tofauti ya huyu wa pili. Wa pili ambao tunapata kwenye mstari wa 49 ni yule asiyesikia na kutenda. Mfano wake ni alijenga nyumba ya ardhi pasipokuwa na msingi. Yeye anajenga nyumba juu ya ardhi, anajenga tu, bora ajenge. Nyumba ni nyumba, hakuna kitu ninatafuta. Tofauti ya hawa wawili ni kwamba mwamba hauko hapo juu ujengee. Unajua mifano miwili unapoitofautisha unaweza kufikiri ni watu tu walikuwa wanatembea, alafu mmoja akachagua wacha nijenge pale kwenye mwamba, na mmoja akachagua wacha nijenge kwenye mchanga. Hapana, ardhi yote ilikuwa inafanana, juu ni mchanga unaonekana, lakini chini kuna mwamba. Sasa wawili hawa, mmoja akasema nitajenga mimi, na akajenga haraka nyumba imalizike. Mmoja akasema mimi sitakuwa mwepesi wa kujenga, nitachimba mpaka nione mwamba mahali huko, tachimba mpaka nione mwamba. So akachimba sana. Maandiko yanasema pale alichimba sana, sio kidogo. Turudie pale mstari wa 48. Mfano wake ni mtu ajengea nyumba na kuchimba kiasi gani? Chini sana, chini sana, na kuweka msingi juu ya mwamba. Hana haraka katika kujenga, yuko anataka, ana bidii. Hiyo hali ya kuchimba chini sana ni bidii ya kumtafuta Mungu, ni bidii ya kutaka kushika kile halisi, kwa sababu unapotulia, unapofunga na kuomba, unapotulia katika mafundisho, Unapokazana ili uwai mafundisho, kuna kitu unatafuta. Unatafuta ushike mwamba ule halisi. Unataka kwamba maisha yangu yashike mwamba, ili nitakapojengea kwenye ule mwamba, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni hii kwamba kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu. Ilishukia kwa kiasi gani? Kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa hiyo kuna kujenga vizuri na kujenga vibaya. Tumeokoka sisi. Usipokuwa na bidii yoyote ya kutafuta Mungu anatakaje, unakuwa hujengi vizuri. Nyote mmejenga, nyote mna ujenzi mnafanya. Ndivyo tunavyoweza kuishi sisi kama waokovu. Sote tumeokolewa, sote tumeambiwa jengeni. Tumeachiwa shamba hilo, chini kuna mwamba uko, na ukichimba vizuri nyumba ishike mwamba itadumu. Lakini juu yako kama hutakuwa na haja ya kufikia mwamba, we jenga utakavyo kirahisi rahisi, zote zitakuwa ni nyumba. Lakini tofauti itakuja wakati ambapo majaribu yanakuja, kwa sababu majaribu yanafikiaga kila mtu. Siku moja tutakuja kujifunza habari za majaribu ili tuweze kuelewa, na Mungu akitusaidia na Roho Mtakatifu atakaponikumbusha wakati mwafaka, tutajifunza wakati huo ya kwamba kujenga juu ya mwamba hakuambiwi wala hatuambiwi kwamba utaepuka majaribu. Hapana. Tunaona kwamba nyumba hizi mbili zote zilikumbana na mazingira ya kufanana, zote zilipitia dhoruba, zote zilipitia nini? Mvua kali ilinyeshea zote. Tofauti ni kwamba kuna moja iliyoangushwa na ingine ilisimama imara. Sasa sote tumeruhusiwa kujenga. Kuokoka ni kwamba sote tumepewa neema ya kufanana. Umeamua kuokoka, haya ndio hiyo. Kila mmoja ajenge atakavyo. Kuna mmoja anaona hakuna haja kuingia katika mambo mengi, bora nisimamishe tu. Kuna mmoja anasema si lazima niende Bible study, mimi nimeokoka. Si lazima hata nihubiri, si lazima hata nijazwe na huyo Roho Mtakatifu inashindaga ikisemwa. Si lazima niongee na hizo ndimi watu wanashindaga wakiambiwa, all those things. Watu wanasema mimi nikishaokoka basi bora niende mbinguni. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anasema nyumba ni nyumba. Ila ujue sasa mitihani itakapokuja, hapo ndio inabainisha nyumba iliyojengwa vizuri na iliyojengwa vibaya. Sasa kwa kuwa tunataka kitu cha kudumu, tunaongea juu ya sehemu salama ya kudumu. Wale watu ambao wanaanguka wokovu ovyo ovyo, hawakugusa mwamba, hawakufundishwa, hawakukaa katika mafundisho ya Kristo. Ukitaka kudumu vizuri, tafuta kushikana na mwamba kabisa, ili ya kwamba mafundisho ya uongo yanapokuja hayakutikisi, kwa sababu najua mahali nimeshika. Mizizi yangu imeshikana na mwamba, msingi wangu umeshikana na mwamba. Tunaishi katika enzi katika kipindi ambacho kama huna bidii yoyote kwa ajili ya Mungu, basi utabebwa vyovyote vile. Ndio Mungu anasema ya kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaposikia bidii hiyo, ndio kuchimba sana. Ni nani katikati yetu anasema katika maisha ya wokovu wangu sitaki kuridhika tu na hali za kidini, mimi ninataka kumjua Mungu. Kwa hiyo mtu huyu kibinafsi, pasipo kupangiwa ratiba na mtu, afunge na kuomba ye mwenyewe kwa kiu yake. Na Mungu anasema yeye ni mwaminifu, anitafutaye ataniona. Unaamua tu, unasema mimi nataka kumjua Mungu, nyumba yangu nataka kuichimbia sana. Kwa hiyo unaacha wenzako kivyako, unaamua. Umefunga leo, umefunga kesho kutwa, umefunga tena. Kanisani kumetangazwa siku moja tu, pengine ya Ijumaa ya kufunga, ambayo hata wengine, hata hiyo moja iliyotangazwa ni nzito hata kwao pia. Hata hiyo moja iliyotangazwa ya kanisa. Jamani, Ijumaa tufungeni na kuomba na tuunganishe na kesha. Maana hiyo ndio tunafanya, kwamba tunafunga mchana na jioni hatufungui, tunakuja tunaendelea na kesha. Kwa hiyo tunafungua Jumamosi asubuhi.
Hata hiyo moja kwa mwingine inakuwa zito. Sema siwezi hiyo mpaka nikunywe chai asubuhi, nikunywe chai saa 7 na nikunywe chai nikilala. Siwezi. Yaani hata hiyo moja. Lakini kuna mwingine ambaye hata hashughulike na hiyo ratiba. Hiyo itamkuta on the is ni by the way. Yaani Friday ya kanisa itakuja, lakini tayari Tuesday alifunga, Wednesday alifunga. Maana Biblia inasema kuhusu kuchimba sana. Huo wokovu hatujapewa tu tujenge popote. Angalia unajenga namna gani. Umeachiwa ardhi hiyo. Sasa tia bidii. Na kwa wale ambao wamefika, huu mstari tuko katika Luka 6:48, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba akachimba sana. Katika uokovu wako, hivi umejenga kiolela? Umejenga bora ujenge? Do you have anything strong ambao unaweza kusema yes? Ushuhuda wako ni wa aina gani? Unajua mtu ambaye amechimba sana hata akizungumza utamjua. Mtu ambaye amechimba sana katika Yesu, mtu ambaye amesimama sawa sawa, amegusana na msingi, hata akisimama kuongea tu utajua huyu mtu yuko deep. Hata pakija mgeni hapa na anashuhudia for the first time, unless awe ni pretender, maana pretenders nao wapo wanaojua kujigamba kweli kweli. Tulipokuwa wageni wageni hapa, kuna mpendwa mmoja ambaye hatukumkuta kipindi hicho, lakini baada ya muda akaja na nikaambiwa kwamba alikuwa hapa. Kwa hiyo akasimama akaongea maneno ya kutia moyo kweli, mpaka tukaambiana na jamii yangu, yule mpendwa inaonekana yuko strong katika Bwana, kwa sababu vile ambavyo ameongea maneno ya kutia nguvu kanisa, yuko very strong. Lakini tulipoendelea maneno yake hayakudhihirika kwenye matendo. Alikuwa tena mtu mtoro mtoro tu, mtoro mtoro. Tulikuwa tunajiuliza, mbona alikisimama vile basi anaongea ni kama yani anajua sana. Ndio nakwambia kwamba kunao pretenders, actors wako, actors and actresses wako kwenye mwili wa Kristo. Hao wote utawatambua vizuri nawe kama nyumba yako imeshika msingi. Because unasema kwa matunda yao mtawajua. With time utapata kuelewa ya kwamba ile ilikuwa ni PR, ile ilikuwa tu ni mtu anajua kupangilia maneno. Unakuwa kama mwanasiasa ambaye akisimama hivi anaongea kitu mpaka unasikia huyo ndio tunataka. Yaani amekuweza na maneno yake. There are people who are so good at their words, they have their way with words. So sasa hivi nao pia kunao. Ila tunaongea mtu ambaye nyumba yake ana bidii yeye mwenyewe, hakuchimbiwa sana. Hakuchimbiwa msingi mpaka mwamba ukaonekana akaambiwa kajenge pale. Yeye mwenyewe alipoambiwa ni hapa nitajenga, umeonyeshwa hapa ndio utajenga, sawa sawa. Alafu Biblia na Yesu anasema kwamba kwanza kabla hujajenga mnara unahesabu gharama. Hukimbilii kujenga, sema okay, sasa hapa ningependa nyumba hii idumu. Naanza kupiga mahesabu jinsi nitakavyouchimba mpaka nifikie mwamba ili ujenge nyumba maalum. Na sisi tuko kwenye imani ya uokovu. Usipochimba sana mwenyewe, hasara itakuwa kwako wewe, kwa sababu siku zote utakuwa unashuhudia kushindwa, na kitakachokufanya kushindwa ni kimoja, kwa sababu hukushughulika kutia mizizi. Biblia inasema kwamba mtu anapookoka anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, lakini inasema uenezao mizizi yake. Unapata hapo kuna jukumu lako, uenezao mizizi, meaning kwamba unaweza kupandwa kando kando ya mto lakini hukueneza mizizi. Huyo upata katika Jeremia 17 na pia Zaburi ya kwanza. Kwa sababu ni Bible study, hebu tujaribu tuione kama itapata katika Jeremia 17 tuone pale. 17 amebarikiwa 17:7 amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa. Tumefika pale Jeremiah 17 verse 8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Mtu gani huyo? Aliyebarikiwa, mtu amtegemeaye Bwana. Verse 7, amtegemeaye Bwana ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya nini? Jamani, hatujafika hapo. Kando ya maji. Tunasema kwa sauti, kwani mna vidonda vyako? Ongeeni kwa nguvu jamani.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa wapi? Kando ya maji, alafu uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Lakini haya yote unaweza kukosa kuyaona depending on whether ulieneza mizizi ama hukueneza. Hiyo ndio naongea kusema kwamba Mungu anakupa neema fulani ili ujiendeleze. Bwana asifiwe. Anakupa mazingira ili ujiweke vizuri. Anakupa ardhi ujenge, lakini ujenge inavyotakiwa. Ujenge inavyotakiwa ili uweze kufaidi. Haya, nimekupanda kando kando ya vijito vya maji. Baada ya kukupanda, inategemea baada ya kupandwa, do you do anything? Kwa hiyo mti hapa umepewa jukumu uenezao mizizi yake karibu na nini? Na mto. Kuna jukumu la huo mti kueneza mizizi yake. Kwa hiyo nimepandwa hapa na maji ni yale, lakini nikiyatazama tu sema mwenzio nimepandwa karibu na mto. Lakini mbona tukikuangalia unanyauka? Uko karibu na mto lakini tunaona hata hakuna shughuli. Yaani wewe uko sawa na wale wengine. Ni kweli ulipandwa lakini hujashughulika. So mwingine asema ya kwamba kukua karibu na hospitali, kuishi karibu na hospitali haikufanyi wewe kwamba una afya nzuri. Kama wewe ni mgonjwa na unaishi hapo hapo in the compound hapo, haikufanyi wewe unatibika kama hujaenda hospitali ukafanya nini, ukatibiwa. Au kuishi karibu na mahakama haikufanyi wewe kwamba uwe acquainted ama wewe kwamba uko sawa, kwa sababu wewe utakuwa kwenye shida tu kwa sababu hujafanya matumizi, yani hujatumia. Kwa hiyo tuko kanisani, tuko kwenye himaya ya Yesu, tumeingizwa kwenye mazingira ya neema ya Kristo Yesu, tuko hapo. Lakini kufaidi kwako na kwangu itategemea matumizi. Kama nitatumia nitafaidi, kama situmii sitafaidi. Na hapo ndio tofauti inapokuja. Kwa hiyo unamwona kuna mmoja pale ameendelea sana kiroho na kuna mmoja pale ameendelea kiroho, lakini wengine wote wako tu hivi hivi, huwezi, unashindwa jamani, wewe na wenyi mnaabudu kanisa moja na mbona huyu yuko so powerful na huyu hata kuomba kuna kushinda? Mbona hata kuombea hata safari inakushinda mama? Unaenda kanisa, unaenda kanisa lipi? Na la yule mchungaji. Lakini pakimbilia ndugu mmoja wa kanisa hilo la anaomba mpaka watu wanasikia na huyo ndugu yuko deep. Wale wanaabudu kanisani, wanaabudu pamoja na yule. Mbona tunamwambia hata aombee watoto kwenda shule anajiumauma na wanaenda kanisa moja. Ni kweli wanaenda kanisa moja, mazingira ya kufanana, ardhi hiyo hiyo, lakini mmoja amechagua kuchimba. Kuna gharama ya kuchimba ili ufikie kutembea katika utukufu. Paul said that I may know him. So getting born again alone na kutulia haitoshi. Kuna azma ya kusema nataka kumjua. Nataka kumjua Yesu. Na huko kumjua Yesu humjui tu siku ile umesema Bwana naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Wote tulipitia hiyo tulipokuwa tunaokoka. Bwana naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee, futa jina langu liandikwe kwenye kitabu. Sote tukapitia hiyo. Baada ya hapo sasa ndio umekabidhiwa ardhi, jenga nyumba yako. Yesu anakuambia ni hapa. Itategemea bidii yako. How deep you go, tegemea bidii yako. Ukitaka idumu, simama vizuri. Kwa hiyo ili ukae mahali pa kudumu, msikize Yesu mwenyewe. Anatakaje? Anataka namna gani? Je, kuna gharama ameizungumzia katika hii safari? Isikize kwa makini ili gharama hii uitumie upate kuwa sawa. Tatizo ni kwamba kunao wanaokoka lakini hawasikizi mwenye kuokoa anasemaje. Wanaokoka tu na kuchomoka, wanajikimbilia wanavyotaka. Kesho wanaamka pale mbele, wanarudi kulia, Yesu niko hapa niokoe. Anakuuliza, wewe ulikuwa unakimbia kwenda wapi? Mbona huku nisikiza nilipokuwa naita wenzio? Wakati ninasema msichoke kukusanyika na ninakaa na wenzako ninawafundisha juu ya njia, wewe huwa unakimbia kimbia, hutulii. Utajua lini? Ndio huo unatoka toka nje na masimu umeketi, yani ushughuliki huko kwa ibada, lakini unashinda huyu mtu kweli alikuja kwa ibada, anatembea tembea huko nje tu, yani hashughuliki vinavyobariki wenzake, hata hayuko hapo.
So mnaabudu kanisa moja lakini kwenye ajenda mbalimbali. Mmepewa ground ya kufanana lakini kujenga ndio kuna tofautiana. Kwa hiyo sasa tunapata kuelewa ya kwamba you need to take time with Jesus, dig deep to know him. Chukua muda na Yesu. Uchukue muda na Yesu ili upate kujijenga sawa sawa. Wakati unapochukua muda na Yesu, ina maana ya kwamba uko tayari kulipa gharama. Digging deep, it talks about the cost that you have to pay. Kwa sababu kuchimba sio rahisi. Kuchimba haichimbiki yenyewe. Uchimbe ndio ufikie mwamba, umegharamika. It takes your time, takes your energy, it uses resources mpaka ufikie mwamba. Wale ambao wako tayari kufaidi ufalme ni wale wako tayari kulipa gharama. Kwa hiyo chochote cha kudumu huwa kina gharama za kulipia. Hii iko katika ulimwengu wa asili na ulimwengu wa rohoni. Tukitaka vitu vya kudumu vina gharama yake. Hatuepuki hiyo kwa sababu ni Mungu mwenyewe alivipanga. Ila tukitaka vitu vya rahisi tutaishi hivyo hivyo, lakini mwisho tunaambiwa mstari wa 49 ya kwamba lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi, pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. So kuna vitu tunavyong'ang'ana navyo vya haraka pasipo kufocus on the outcome na yale matokeo tutakayopata na mavuno yake yatakuwaje. Kwa hiyo ni kama vile tumekuwa shambani, kuna vile unaweza kuamua, hii mambo ya kuchimbwa sana nachoka bwana, tulime tu juu juu hivyo bwana, si bora tu tulime. Sawa, hakuna anayekukataza. Ile kuna mwingine pale anasema, I'll better spend one month nikichimbua tu polepole, nichimbue, nichimbue, nichoke, nilale, kesho nichimbue tena, acha niende polepole, nichukue muda na niichimbue yote inavyotakiwa. Taking time, fasting and praying, seeking God. Na unaomba pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo unachimbua leo, unachimbua leo, sema nimechoka, naenda kupumzika, sikati tamaa. Sina haraka ya kumaliza alafu nisipate mavuno mazuri. Kwa hiyo shamba hizi, mmoja amechukua muda akichimbua, wiki nzima anachimbua shamba lile lile, wakati mwenzake ametumia tu siku moja na amelima haraka haraka akimzomea mwenzake. Huyo hakuchoka sana. Wewe unahitaji kuchoka bwana, shamba hichi haraka haraka. Sawa, tupande sasa. Hapo ndio unaweka msingi, sawa. Na mimi hapa ndio naweka msingi, sawa. Tuanze nyumba zetu. Kwa yule akajenga, na huyu anajenga, huyu anazingatia kanuni za ujenzi. Fundi akimwambia hapa usiende hivyo, tuliza, weka kitu fulani kwanza, anatulia, anafuata. Akiambiwa pandisha mbili peke yake, ziache zilale, usipandishe ya tatu. Alafu weke ABCD, weke hii, anatulia, wacha iende polepole. Huyu hataki kusikiza, anasema wekelea bwana hiki kitu tumalize haraka. Mwisho wa siku zinakamilika zote, huyu wa haraka na huyu wa polepole. Alafu majaribu yanakuja. With time, hii nyumba isiyojengwa vizuri, iliyojengwa haraka, mwenyewe alikimbilia kukaa ndani, inaanza kucrack na kufanya mambo, halafu inaporomoka kwa sababu haikujengwa kuzingatia kanuni. Hii iliyojengwa polepole, mwenyewe alikaa kugharamika sana. Aligharamika muda angojee inavyotakiwa, aligharamika anunue kile kinachotakiwa, kinachoitishwa. Kuna vitu vingine unasema ya kwamba afadhali nitulie mpaka pesa zitoshee nipate hiki kimeitishwa, na nikishapata imetosha, kuliko niende hii feki haraka. Sawa, sema okay, tumeitishwa hiyo, ni ghali, lakini simamisha, wacha nitafute mpaka nipate ndio uje uendelee. Anapata hiyo, inasongea songea kidogo, fundi anamwambia tena hapa kutahitajika hii tena ile ya gari. Sina kwa sasa, lakini zuia hapo hapo. Afadhali nichukue muda mpaka nipate, na ukija kuweka umeweka. So hii inachukua muda, ina gharama nyingi. Hii inachukua haraka haraka, zinakamilika zote. Yule anashangilia mapema, lakini time will tell. Dhoruba inakuja kwa nguvu, mambo ya mitihani inakuja kwa nguvu, hivyo hivyo. Mwisho wa siku hii iliyojengwa haraka inaanza kuporomoka. Sasa huyu atakuwa na hasara zaidi, kwa sababu huyu aliye take time, huyu aliyegharamika, huyu aliyevumilia, yake inaisha, na ikiisha ni permanent, imeisha kabisa. So unachagua upande gani?
Ugharamike, uchimbe, ufikie Yesu na udumu, au harakishe njia hizi za haraka na kesho haupo tena. That is why someone said cheap is expensive. Kwamba nimekosa kuvumilia, nijenge polepole na nijenge tu once nimemaliza hiyo nimetoka. Na huyu wa haraka anataka show, anataka kuonyesha kwamba mimi ni chap chap. Ndio hiyo mambo ya kupanda tunajenga, tunasema. Kwa hiyo tupande basi. Hiyo ndio shamba lako umekwaruza kwaruza juu, tupande. Na mimi langu nanichekelea, nimechukua mwezi mzima nikichimbua. Haya, tupande basi. Halafu mnapanda. Wakati wa mavuno, mimi niliyevumilia langu linaonekana la kueleweka, lakini huyu mwingine yake yanatoa watoto yakiwa kule chini, yanatoa maua yakiwa kule chini, kwa sababu haikuzingatiwa. Ufalme wa Mungu uko vivyo hivyo. Watu wasiochukua muda kuchimba ndani ya Yesu hawana kitu cha kutegemea, hawana mizizi, hawajaeneza mizizi. Kwa hivyo kung'oka kwao ni rahisi. Mti huu umepandwa kando kando ya maji, lakini hukueneza mizizi. Na kama hujaeneza mizizi, ina maana kwamba unapitia kiangazi kama ile miti mingine tu, unahangaika wakati wa hari. Nafikiri Yeremia imetuambia kwamba mtu atakayefanya hiyo hatahangaika wakati wa uchache wa hari, lakini kumbe inawezekana mtu akahangaika hivyo hivyo akiwa kanisani, akahangaika hivyo hivyo akiwa amepandwa kando kando ya maji hayo. Sikia vile ambayo tumesoma inavyosema, mti huu baada ya kutimiza huo kwamba umepandwa kando kando ya maji, halafu ukaeneza mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Hii ni nyumba ambayo ikijengwa kwa kufuata, imeeneza msingi yake mpaka kwa mwamba, basi haitaona nini? Hofu wakati wa hari ujapo. Ila kama haikueneza, ina maana kwamba itaona hofu wakati wa hari ujapo, kwa sababu mtu anahofia kusimama kwake, anahofia haya maswali nikiulizwa nitajibu vipi, mimi sijui. Kuna watu wanaogopa mihadhara ya wale ndugu zetu watoto wa Hajiri. Kuna Wakristo ambao wanaogopa ile mihadhara mpaka leo. Sema hii, mimi siwezani kwenda kuketi na wale watu, nitashindwa. Lazima uogope, kwa sababu mizizi yako haijaenezwa mpaka kwenye maji. Mizizi yako, msingi yako haijachimbiwa sana iguse nini? Mwamba. Kwa hiyo hauna cha kuonyesha, hauna rutuba ya kutosha, kwa sababu hujagusa Kristo. Kwa hiyo ukiona mihadhara kama ile unaogopa, hey, mimi nikienda kuketi pale nitasilimishwa jamani. Mimi siwezi mimi kushindana na wale watu. Lazima uogope. Kwani maandiko yamesemaje pale? Ya kwamba hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Hari ni nini? Ni wakati misukosuko, majaribu, mitihani inapokuja. Je, wewe ni Mkristo ambao utaogopa mitihani? Ukijipata kwamba unaogopa mitihani, then you are not ready. Mwanafunzi yeyote ambaye anaogopa mtihani ikifika, inamaanisha nini? Hajasoma, hayuko prepared. That's why you fear. Exam fever wengine wanasema. So why should you have exam fever when you are not ready? Unastahili kurejoice, sema wow, wacha ikuje tu igonge. Maana yuko prepared. So unaona mtu ya kwamba hataona hofu wakati wa hari ujapo. So hari itakuja. Pale kwenye Luka tumeona kwamba dhoruba inakuja kwa nguvu. Aya, bali jani lake litakuwa bichi. Lakini kwa yule ambaye mizizi haikuenezwa, jani lake litapukutika tu, haliwezi kuwa bichi. Wala hautahangaika wakati ama mwaka wa uchache wa mvua. Yule mwingine atahangaika hivyo hivyo. Mkati wa uchache wa mvua anahangaika. Mbona unahangaika mwenzetu na umeokoka wewe? Tumeokoka kweli lakini ai we. Mbona unaanza kupukutisha majani, unaogopa kiangazi hivi na uko karibu na mto? Anaogopa kwa sababu hakushughulika mwenzo alipopanda kwenye mto hakushughulika kueneza mizizi, kwa hivyo lazima aogope. Alipookoka na kuwa kanisani hakuwa na bidii yote ya kujua neno la Mungu. Hakuwa na bidii yote ya kuchimba msingi wake ufike kwenye mwamba. Kwa hiyo ukimwona anamwogopa, muelewe ni wale ambao walijenga, waliepuka gharama, hawataki kujifunza, hawataki kuchimba sana. Tumeona alichimba sana ili afikie mwamba. Sasa ukiona mtu wa kuogopa ogopa, ujue alikwepa gharama siku ya kujenga, ndio maana anaogopa. Ukiona jamani, mvua inanyesha na hii itanyesha na maji itakuwa sana, tunaogopa nyumba zetu wengine.
Mvua tunasikia imetangazwa itakuja kubwa. Jamani, wengine sisi tutakuwa wapi? Zile nyumba zetu sijui kama zitasimama. Mwenyewe kila mmoja anaelewa nyumba yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo hata akiwa mkutanoni mahali anasema mimi sielewi hiyo nyumba nitaikutaje, maana anaelewa huwa imeinama. Kwa hiyo unajua hiyo mvua ya leo hiyo kubwa imemalizia ile nyumba. Kwa hiyo nikienda sijui kama ninaingia wapi. Anaelewa nyumba yake haiko thabiti. Je, wokovu wako ni wa aina hiyo? Ni wa kuhofia hofia? Unaogopaga dhoruba? Unaogopa hari? Unaogopa misukosuko? Unaogopaga upepo? Hiyo ni ishara kwamba you're not prepared, hukuchimba. Hiyo ni ya muhimu sana. Ukitaka kuishi kwa ujasiri, chimbia sana. Chimbia sana. Ukitaka kuishi kwa ujasiri wakati ambapo kiangazi kinakuja, usihofu. Usihofu chochote. Kwa sababu najua kiangazi hakinitishi. Unaona vile tumekaa hapa. Hivi hapa tunatisha na kiangazi kweli? Hatutishi na kiangazi. Kwa sababu Bwana ni mwema. Alitupa hiyo neema. Tulipoambiwa timizeni hii na hii na hii, mguse mpate maji ya kuflow throughout. Here we are. Ndio wewe, hatuna shida. Mengine yananyauka, yetu yako vizuri, endelea kukua tu. Kwa sababu tuko sawa, Mungu alituunganisha na maji moja kwa moja, tunapata throughout. Kuwe kunanyesha, maji yanatoka tu. Kiangazi yanatoka tu. Kwa hiyo unaona tena, unaona migomba kwa nani design hapa karibu? Hakuna. Ila hapa tumepandwa kwenye chemichemi ya maji. Na tulipopandwa tukakubali kueneza mizizi. Unajua tunaweza kuwa nayo lakini tukafanana na wengine. Na mwingine akaja akashika kiuno hivi aseme yani hawa na hatuna tofauti na wao, na wana maji. Haya maji yenu yakoje? Mazuri kabisa. Ni ya chumvi? Hata tena haina chumvi. Yana sumu? Haina sumu yoyote. Ukipanda mahindi yanakufa, hata tena yanaendelea vizuri. Ehe, mmepanda hamna. Ha? Vipi tena? Ya, na yanatoka mengi, mengi. Yanatoka kabisa kabisa, yanatoka. Ehe. Kwa ni mto kabisa mzuri. Lakini wenzio hawaenezi mizizi. Kumbe kuna jukumu la kueneza mizizi. Kumbe tumepewa mahali pa kujenga, lakini nyumba zetu zinatofautiana. Haleluya. Kumbe ndio sababu tunakuwa wote kwenye kanisa moja. Lakini mmoja anaomba sana, mwingine anaomba dakika 5 amesinzia. Kumbe ndio sababu tumekuja kwenye kanisa lenye neema moja imemwagwa tu. Yesu anasema, Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho nitamwaga roho wangu kwenye wote wenye mwili. Na usifikiri hali zao zitafanana, inategemea na jinsi mtakavyoteka ile neema ikimwagwa. So nyakati za mwisho imetekwa, lakini ni wangapi wako tayari kutumia hiyo neema? Kuna wale wataifaidi sana, kuna wale watajenga nayo mno, kuna wale watawekeza nayo wafaidi kweli kweli, na kuna wale wengine ni hivyo tu. Kwa hiyo unapata kwamba tuko wote tunafundishwa. Kuna Wakorintho, kuna sehemu ya Wakorintho inasema ya kwamba enzi zile wana wa Israeli walipokuwa wanatembea, wote walitembea kwenye, walikunywa kinywaji kile kile cha roho, walikunywa maji kutoka yule yule mwamba, lakini wengine wao Mungu hakupendezwa nao. So unaona kweli kile kinywaji ni kile kile kimemwagwa, lakini je, ni wangapi watakao tap? Ni wangapi wanajua umuhimu wa kutumia? Ndio maana tunaweza kuwa sote kando kando ya mto, lakini wengine wakachagua kueneza mizizi wakanawiri, na wengine hawakueneza mizizi. Tunaweza kuwa hapa neema imemwagwa vizuri, Roho Mtakatifu anatembea katikati yetu vizuri, lakini ukuta mmoja wawili pale ndo wanashakarabayando wameconnect, wengine wanafetua macho wako tu. Ndio wameguswa kabisa. Jane Bololo pale amegusa mbingu, yani anapiga ndimi vizuri. Unamkuta ndugu yetu pale anamtazama tu, anaangalia tu, yani kwake imekuwa sarakasi. Anaanza kusimulia, mama nani leo alikuwa anashagalata chini kweli. Hujui kilichokuwa kinamshagalatisha ni chini, hujui ni nini. Mwenzio amemwagika. Unajua ukiwa mbele za Mungu wewe auangalii ungwana. Auangalii ungwana. David, unaona wakati ambapo sanduku la agano limekuja Yerusalemu, kwake David that was a very important thing ambaye sema Mungu akacheza yake yote mpaka nguo zile zikawa zimeondoka. Yani sasa Yale magwanda makubwa ya kifalme yale, yasema hii kitu hapana, I just want to dance before God. Hapa hakuna cha ungwana, hakuna cha nini, kulingana na ukubwa wa Mungu na tukio lile ambalo limetokea. Alitaki kuongelea wewe ni mfalme usipige magoti, wewe ni mtu mkubwa sana usipige magoti. Mbele za Mungu hakuna hiyo. Kuna mfalme mkubwa mbele yetu saa hiyo, vyeo tunasahau. So when it comes before God hakuna mambo hiyo. No, yategemea jinsi ambavyo umefanya nini, umeingia. David alikuwa a man after God's own heart. Na ndio maana masuala ya Mungu yalikuwa ya mazito sana kwake, alikuwa anamgusa moyo. Hangojei kuambiwa piga magoti. Ameshatawanya kiti, yuko chini hapo kwa sababu yuko mbele za Mungu. Ila kuna mtu mwingine yeye anaangalia, piga magoti mimi ukubwa huu bwana, mimi pastor mzima nipige magoti watu watanichukuliaje? Washirika wasikie nikitubu, kwani wataona mimi ni mwenye dhambi. Yuko hapo na ungwana ungwana. Lakini katika maandiko tunaona watumishi wa Mungu hata walipokuwa wanaenda mbele za Bwana walikuwa wanaichukua ile dhambi pamoja. Unamsikia Daniel na David na wengineo pale, anapoenda mbele za Bwana anasema, Bwana utusamee kama taifa la Israeli tumetubu, tunatubu kwako. Yaani huyu ni mkuhani wa Mungu, mteule wa Bwana ambaye hataki kujigamba na kusema kwamba wasamehe wao. Aendapo kuhani wa kweli, aendapo mbele za Mungu anatubu pamoja na kanisa kumwambia Bwana tumekuja mbele zako. Kwa hiyo hajitengi. Sasa pale unaona kwamba mtu anapojitengatenga na kuogopa, unaona kuna matatizo pale. Sasa ndio nilikuwa nasema kwamba tunaweza kuwa wote watu 100 kwenye kanisa, lakini wakati wa neno la Mungu limeshakuja na watu wameambiwa tuingie mbele za Bwana, kila mmoja anaingia kwa kadri alivyoguswa na lile neno, na haambiwi sasa mtu magotini. Kunaweza kuwa na ujumbe wa toba, ujumbe unaoambia watu kurudi kwa Bwana. Mwingine ameanza hata kupiga magoti hata kabla kuambiwa twende mbele za Bwana, imemgusa na amesikia kunyenyekea. Lakini kuna mwingine mpaka umlazimishe, tupige magoti mbele za Bwana, anakutazama tu. Tupige mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, anajisikia yani alifika kitambo, yupo, haimgusi, mtu sugu, mtu mkubwa kama mimi nipige magoti. Kazini kwangu mimi ni mtu anaheshimika, wadogo wangu akitokea hapa aniona niko magoti watanichukuliaje? Huyo mtu bado hajajuana na Mungu. So David ni mfano mzuri. Kwa hiyo tunatofautiana sasa. Tunatofautiana. Ardhi tumepewa mazingira ya kufanana yote, lakini benefiting inategemea na mtu mmoja mmoja. Sote Yesu ametupa neema ya kutupanda kando kando ya maji. Sasa ni mtu na mizizi yake kueneza kwa mto. Sote na tumesoma pale uenezao mizizi yake karibu. Hilo halikuachwa nje. Tuelewane wapendwa. Amen. Maana mfano wake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Haikuishia hapo, ila kwamba uenezao mizizi yake, ndio hiyo faida apate mpaka kueneza mizizi. Alafu Yesu anaongea kitu hicho hicho, anaongea pale kwenye mstari yule, anasema mtu ajengae nyumba, mfano ni mtu ajengae nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Kwa hiyo zote tunazipata hapo. How far do you want to go katika heights za ufalme wa Mungu? How deep do you want to be? How much God do you want to have in your life? Kiwango cha Mungu kile unataka kuwa nacho ni wewe mwenyewe. Neema umepewa. Uzalishaji ni wako. Sawa somo. Uzalishaji ni wako. Ardhi umepewa. Ndio hivyo tulikuwa hapa. Mnaona jinsi mambo yamekuwa tofauti kwa sababu tumeamua kufanya tofauti na vile watu tunafanya hapo awali. Au jamani, hatuni tofauti? Tunaona tofauti, si ndio? Kwa sababu mbele zile mara zingine mkiangalia uzuri, Mungu ametupa neema hapa, tunaongea na vitu tunaona live. Mara zile zingine tulikuwa tunaona, unaweza kuona kule kuko kijani kibichi sana, kwingine manjano manjano, kwingine manono, kwingine nini. Sasa hapa ile eneo nyinyi mashahidi, hapa kulikuwa dhaifu, manjano manjano, lakini unaona sasa hivi sikuko vizuri, kwa sababu mliamua kufanya mambo tofauti na vile kawaida. And someone said, do not do something in the same way and expect different results. Si ndio jamani? Ukifanya kitu Repeatedly, kwa namna ile ile, alafu unatarajia matokeo yawe tofauti, utakuwa umepungukiwa, labda utakuwa umesheheni upumbavu kwa namna fulani. Kwa hiyo sasa ikiwa nataka nione matukio tofauti, matokeo tofauti, ina maana lazima nitumie mbinu tofauti ili nione. Kwa hiyo sasa unaambiwa kwamba uzalishaji ni wako, unaweza kuamua nikae tu niwe ninaenda tu vile Mungu anataka. Ile miti iliyo porini ambayo haiko kando kando ya mto inangojeaga tu bahati. Nangojeaga tu bahati. Mvua ikinyesha sawa, tutatoa majani. Tunatoa toa, mvua yetu ikienda tunabaki, tunabahatisha. Lakini ile iko kando kando ya mto haibahatishi, ina uhakika mtu yuko hapa, ninazaa kwa wakati wangu, naeneza mizizi, nazaa every time nikitajika nitoe matunda, ninazaa, ninazaa, ninazaa. Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, tuangalie ule mti umetajwa tena pale. Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, heri mtu asiyekwenda bla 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 bla. Hiyo Zaburi, alafu verse 3, Zaburi 1, Zaburi ya kwanza mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, haya uzaao matunda yake kwa majira yake. Yaani kila majira ya matunda yakitakikana, hauna excuse, unatoa matunda. Wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Hakuna kubahatisha pale. Sasa ile mingine ambayo haijapandwa kando ya vijito vya maji vinangoja bahati. Ikinyesha, jamani, tunashukuru. Haya, tukiona inazungukia kule na ije. Zamani tulikuwa tunakasirika sana tukiwa kwetu. Akasirika na kitu ambacho huwezi kubadilisha. Unakaa tu. Unasikia du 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 du, mvua ina rabi inapiga, asema ai, leo inakuja leo. Alafu unaiona imekuja imeshika ule mlima pale. Alafu inazunguka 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 mpaka inakuja kupotea. Unakasirika. Hii kwa nini? Lakini kwa nini? Kesho hivyo hivyo tena. Ah, ndio ile jamani. Unasikia kabisa ndio hata ishaanza ta ta. Lakini inazunguka inazunguka inapotea. Unaishi kubahatisha. Yaani huko hapo ndio pale mnaanza zile kasumba zenu. Oh, ni kwa sababu mmeshika mitungi. Oh, mvua ikisikia bunguru bunguru inaenda. Oh, usifungue madirisha. Unaona matatizo ya binadamu. Usitaje, usiseme inakuja. Matatizo mengi sana. Na karibu kuchapa watoto. Mami, mvua inakuja, wewe mchawi. Usiseme mvua inakuja. Wewe ndio unafukuza mvua wewe. Shida nyingi. Matatizo mengi. Sasa unakaa tu hapo sitaje, eti ndio itapotea. Tumjieni Mungu, kama ni kuomba Mungu kama Elia, uombe mpaka ije. Hapana mambo hadi ukishika mtungi inapotea. Ikisikia umefungua madiramu wewe mvua inapotea. Ni kwa sababu umeshika madiramu ndio maana imeenda. Na mnaishi hivyo tu. Na kabisa mnaambiana mvua hiyo haitaki, ukisikia inakuja usishike mtungi. Mama mzima unafundisha watoto wako hivyo. Wako hapo. Sasa inakuwa shida. Sasa tulikuwa tunakasirika na tunakaa hivyo, tunakubahatisha, mnabahatisha, mnapanda anafika hivi na inakauka mkiona na inakuja kupotea. There's nothing you can do. Nikubahatisha tu. Lakini tena ukija msimu mwingine mnapanda tena hivyo hivyo. Sababu sasa utafanya nini? Tutapanda kubahatisha tu. Wengine wanasema hai hatupandi. Sasa ile umesema hatupandi, wenzo wanapanda wanavuna. Anasema jamani ningekuwa sikukata tamaa ningevuna. Lakini sio kwa wale wamchao Bwana. Sio kwa wale wamchao Bwana. Verse 4, tuko Zaburi ya kwanza. Verse 4 inasema sivyo walivyo wasio haki. Wasio haki wao wanabahatisha kule. Hao ni kama makapi yapeperushayo, wanaishi tu kwa bahati nasibu, kwa bahati. Sisi tumehakikishiwa, tumeunganishwa na hazina isiyofilisika. Tumeunganishwa. Tuna uhakika. Tuna uhakika. Lakini uhakika wenyewe inategemea jinsi utakavyojitolea kuyachota maji yale. Tujifunze hilo. Unaweza kuishi siku zote ukilaumu Mungu, useme kwamba nimekaa kanisani Bwana na sioni mabadiliko yote. Nimekaa kanisani Bwana, naenda ushirika kila wakati, watu wakiomba mimi niko hapo. Unasikia lugha hiyo? Watu wakiomba mimi niko. Ina maana wewe huombi.
Bwana, sikosekanaji. Watu wakienda kwa kesha, mimi niko hapa, hata kama nitasinzia mpaka asubuhi, lakini Bwana kesha sikosi. Niko hapo Bwana. Sikosi, ikitangazwa tu mimi huenda, hata kama nina shida, mara nyingi nakuwa nimelala tu. Wenzao wanaomba. Wenzako tunaambiwa tu kwamba ufalme huu wa Mungu tangu nyakati za Yohana Mbatizaji unatekwa kwa nguvu, unatekwa. Kwa hiyo unateka. Unamua maji ni haya, lakini mimi ninamua mizizi yangu kueneza. Sote tumepandwa kando kando ya vijito jamani. Kufaidi kwako na kunawiri kwako ni jinsi utakavyoeneza mizizi. Kuna gharama ya kulipa. Kwa hiyo unaweza kuishi kwenye wokovu siku zote, lakini there's nothing, hakuna kitu kizito unaweza kueleza, nothing tangible, hakuna kitu cha kushikika, nothing to show, ila una usimulizi wa miaka mingi uliokaa katika wokovu. Lakini hata ukaambiwa ombea mtu mafua hivi, sema ai, siwezi, naogopa mikono yangu mimi siiamini, nikiekelea mtu mikono sijui kutatokea nini. We uko hapo tu, kwa sababu lazima uwe na hofu, hauna uhakika. Niwekelee mama wa watu mkono alafu akianza na mambo mengine mimi nije kulaumiwa. Siwekeleke tu mkono. Naweza kuwekelea mtu mkono hivi ana shida zake, mambo mengine yaanze, nianze kutafutwa. Naona huyo mtu sio mwenzetu. Naambiwa kwamba ukiwekelea mtu mgonjwa anapata afya. Wewe kwa sababu una hali fulani fulani, unaona ukiziwekelea tu. Siku moja tulipokuwa tukikua, kuna familia moja ilikuwa chawi chawi sana. Familia ilikuwa chawi inajulikana. Sasa siku moja mtoto wake tukaenda kwake kwao nyumbani. Hey, tumeenda kwa huyu mama kwao. Na kufika pale chai imeandaliwa inaletwa. Naogopa kwa sababu hii nyumba ninaambiwa ni chawi. Sasa ndio nimekuja kwa nyumba nikunywe chai hapa. Na huyu mama anasema nywa chai hapa. Ndio china shida nyingi. Mama huyu sijui, yani kumbe mtu anajijua. Sasa ni kama aliona kusita sita. Unajua wachawi nao pia katika ulimwengu wa roho wanaona huyu atakunywa kweli. Kwa hiyo kunywa chai baba, haina shida. Kwa nini unajishuku? Unaelewa kabisa huyu mtoto hapa anaelewa hii nyumba vile. Kwa hiyo hapa lazima niweze kumwashua. Kwa hiyo nakumbuka mama akisema kunywa chai haina shida. Yaani ananiondolea. Na ndio wakati mwingine mna matatizo hayo. Unaandaa chakula vizuri kwa sababu ya jinsi umeelelewa. Ndio unakuja, jamani, wacha nionje chakula niondolee uchawi. Yaani wewe mwenyewe umelelewa katika mazingira ya uchawi hayo, mpaka wewe mwenyewe unajishuku, unaondoa. Hamfanyi hivyo jamani. Msije nikaona yani hata kama basi ulikuwa watu wamekutembelea na umefunga jamani. Kwa vyovyote vile hautaonja ile chakula. Oh, utaiandaa vizuri, watayarishe karibuni. Lakini kwa sababu hujiamini, unajishuku. Jamani, acheni na mimi nikule kidogo niondolee uchawi. Karibuni. Sasa watu hata hawakuwa na mawazo hayo, watu wanabaki wakiangaliana, ai. Kwani mazingira hayo, kwani hamjayasikia ya mambo jamani? Sasa kwenye Ukristo pia tuondoleane uchawi jamani. Na umefundishwa mpaka hivyo jamani, hii chakula mama nani umetayarisha na hata wewe mwenyewe hatuoni ukila. Kwani ai, haya basi wacha nije. Na ulikuwa kwa maombi leo. Haya basi sawa. Acha niondolee tu kidogo angalau muone nimekula. Haya si sawa sasa. Haya kuleni karibu. Tutaishi hivyo jamani? Hapana. Tumeshakombolewa. Bwaga chakula hapo kwenye maombi, endelea tena kita hapo tupige story. Oh, katika maombi tunakula vizuri maana kila kitu na wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Kuna wakati ambapo utanikaribisha niseme asante, na nikisema asante nielewe. Taita ndio tuna matatizo hayo. Mtu anakung'ang'anishia kweli yani tukishaokoka sema mimi hapana, ridhika tu hivyo. Askofu wetu akikwambia hapana, ukang'ang'ana kwenda kupika, utajilaumu mwenyewe. Akisema usiandae chochote, haya askofu hapana. Askofu hapana. Unaandaa unaleta. Anakutazama tu mama, mama si nilikuambia. Nilikuambia. Anasimama tu na no.
Baba, katika jina la Yesu nabariki hii nyumba tunapoondoka Bwana wewe. Na unaondoka, pastor, umeacha chai, umeacha chakula kabisa, kwa sababu una matatizo. Hujui ni kwa nini mtu anakuambia hapana. Mtoto wa Mungu elewa. Kuna nyakati zingine, kuna majira ya vitu fulani fulani. Usitie watu kwenye matatizo. Unakimbia ndio umekatazwa mapema. Sio uchoyo. Akishakwambia hapana, we tulia. Na kuna wakati wa kukula. Baba nataka lete. Andaa nitakula, andaa mama nitakula. Andaa. Tena usishtuke. Ai, nimetaja tu na hadakia lete. Kwani sasa watakaje? Sasa si kila kitu na wakati wake bwana. Kama nala nala. Kama sili nikwambia sili. Hakuna mambo ujanja ujanja. Ujanja ujanja mama bi nimekuja hapo nina njaa nataka kula kweli. Lakini na ujanja ujanja. Nimeketi sasa ile umeandaa. Unashika sahani tu, mama bi sasa naona naondoka. Ndio makusudi naambia hapana kaa. Hiyo ujanja janja kama ulikuwa ukatulia vije ule tu. Na ndio nikasema mtu wa design hiyo akisema naondoka muitikie. Haya. Na unatoka enda kujilaumu. Ai. Nilikuwa najaribu tu. Ndio. Ndio watu wawe na adabu. Sio kama umeketi masaa yote unajua tu ni una njaa na unataka kula. Wale wa ndugu wa design hiyo wa kuzunguka. Anajua nawapigia round hivi, nawapigia round, nikija kutokezea kwa huyu, huyu atakuwa amenimiss. Wale wa ambao hawafanyi kazi lakini wanakula. Wiki hii niko kwa Jane. Niko pale na maombi yangu na maushuhuda mengi na nini na nini na story nyingi na mzee pale. Makusudi tu. Na naona unaandaa kabisa mpaka unakaanga kabisa na kila kitu. Najua kufuatilia ratiba hiyo kabisa. Sasa ndio unatembea kwa kabati unakuja sasa hivi unaanza kuleta leta. Ndio unajinyanyukia mama nani? Naona sasa muda umeenda. Si mtabarikiwa. Mama itikia. Haya. Ndio sasa hapo utashika simu. Hebu kidogo naona ni kama kuna mtu ananipigia. Ndio uketi tena ujifanyie message unaangalia ili kwamba ikukute, maana umegundua kwamba ujanja umekamatwa. Umeitikiwa ukutarajia kuitikiwa. Sasa umeitikiwa, kumbe huo. Tena. Unashika simu, kwani kuna mtu amenitafuta hapa? Ndio sasa uketi. Ndio ujifanye ni simu unapitia pitia, hatimaye usavu. Manake ule mtego ulinasa. Tena unakuja mama kwa ujasiri. Kwa hivyo umesema kabisa tu sikusahau. Kwa hivyo pamoja na kwamba nimekukuta umeketi. Kwa hivyo nisikuweke. Sasa mtu mpuzi mpuzi pale atasema, lakini we basi weka tu. Weka tu haina shida. Weka tu usije ukasema nimekukatalia chakula yako. Sio hiyo. Matatizo hayo tulia, vinaandaliwa kule tu. Kwa sababu wale watu wanajua ni wakarimu. Ujanja huo wa kazi gani? Utaenda kufanya ujanja huo utaitikiwa. Alafu utajitokea na njaa zako huko, sema we sitarudia tena kufanya ule ujanja. Nimejaribu tu hivi nikaitikiwa, kweli niende. Sio kesho sitajaribu, kesho utaketi. Kesho utaketi unyamaze. Kama ni aibu zako, kama utakutana na familia ambayo itakusema, mtu kuanzia saa 3 mpaka saa 7 ameketi tu anangoja lunch. Heri hiyo kuliko umeingoja na inaandaliwa alafu ndio unanyanyuka. Ukiitikwa inakuwa matatizo. Je, hamjawahi kuyaona? Kwenu hayatokeagi, lakini kwingine huwa yako. Kwingine huwa yako. Watu wajanja kweli kweli. Wale ambao inasemekana ikisaviwa anaangalia kando asionekane kwamba akili iko kwa chakula. Ndio anaangalia makalenda pale ili asionekane kwamba akili iko kwa chakula. Ulikuwa hapo mezani vizuri, hicho kimekula mezani, kimekuja mezani ndio sasa wewe na makalenda sasa. Na siku zinaenda mbio, leo tarehe 23. Na siku zinaenda kweli, mwaka unakimbia, tuko Januari. Kwani wewe hujui? Tangu ulipokuja hujui tuko Novemba. Hebu tuko Novemba. Na siku zinaenda ili isaviwe pale. Na ni wale wa kusema, chakula ni nyingi jamani, leta mahali nipunguzie. Kipunguza tena kula kula tena anaichukua ile aliyopunguza tena anajiwekea tena.
Ole wake kama yule mwenye kupunguza huwa anaiondoa. Ni basi hiyo hiyo anaondoa. Unabaki na kisehemu hapo. Kumbe ni ujanja ujanja tu bwana. Ujanja ujanja tu hapo. Wewe nafasi iko vizuri, umefungwa na vifungo vyako, uliambiwa kwamba ubehave namna hiyo. Vifungo hivyo matatizo. Siku moja tulienda mahali na alikuwa mwenye taa kuoa, akaambiwa kwamba hapa kwenye mahali unakuja kuoa watu hali wakashiba, unakula kidogo. Sasa mtu wa watu safari ni ndefu hiyo, safari ni ndefu, ana njaa kwa kweli, hajakatazwa na mtu kula, lakini anaambiwa kwamba ukija mahali unaoa unaonjaonja kidogo tu, alafu rudisha. Usile sana kwa sababu ni aibu. Watu wakikuangalia vile unakula watashangaa mtoto wao mahali anaenda kuingia, mtu anakula hivi. Kwa hiyo mtu watu anakuwa kwenye vifungo pale, ana njaa kweli, amesafiri, amerauka. Wale wameoa mbali, wamesafiri, wameoa, wamesafiri, njaa iko, lakini wamengoja mpaka saa 7 chakula kimeandaliwa, alafu naambiwa wewe ndio unaoa hapa, watu hawali sana, mtu kio ndio unaoa unakula kidogo. Kwa hiyo ndani ya moyo nakitamani hiki, lakini nimekatazwa. Kwa hiyo ni kikubwa, punguza kidogo, lakini ndani ya moyo hii ingejazwa zaidi, hii ingejazwa, lakini umeambiwa punguza, unapunguza, lakini sio moyoni mwako. Ndio pale pakitokea mwenye kusavu aje kukuambia kwamba chakula iko jamani, oh iko unaichukua ile iliyopunguza tena unajiwekea, unajirudishia tena, maanake umekuja ukaambiwa chakula iko. Unashangaa sana kwa sababu unashangaa kumbe hii mambo iligundulika. Ndio hivyo tena inakuwaga namna hiyo. Lakini yote kwa yote tumejifunza na tumecheka hatimaye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jamani, Mungu awabariki, awatende mazuri. Si tuje tumtolee Bwana matoleo yetu.